Viongozi wa kidini na wa kisiasa wakiendelea kushinikiza umoja baina ya jamii ya Wakamba. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dkt. Timothy Ndambuki ameomba ushirikiano baina ya jamii ya Wakamba, matamshi ambayo yameungwa mkono na baadhi ya viongozi.
Na nineew'a muyo ila mundu wenda ungita ngoo yakwa ni smile ndavya uvo wa mbai yeah? Na syindu isu twaneena noima yu vau naew'ila Muthama na Kalonzo asa nundu useo na Muthama, Mheshimiwa Muthama tuimwe vau na niasya no democracy yi Ukamba mbingi.
I want to take you on your word because they are part and parcel of this nation, a great nation called the Republic of Kenya. I convene a meeting of a community.
This community has produced all of us. We are an asset. The Three Musketeers, the only missing person in that group of Three Musketeers is the late Mutula Kilonzo.
Venekie umbano Akamba maneenanie titaukaa syama kana ina syama tikatiie tina.
Viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwatoza Wakenya ushuru zaidi, huku wakiwataka wabunge wa mrengo huo kuangusha mswada wa kifedha utakapofikishwa bungeni.
Waheshimiwa wabunge, tumesema next week, those of you who are from Wiper Democratic Movement, mimi nauliza kwa heshima, but it's actually a very firm order from the party leader, nobody will go out of Nairobi next week. Angusha hiyo kitu, angusha angalau upunguze mzigo.
And that is the whole of the finance bill, upside down. That thing is a disaster. The economy is growing at 5%, the taxes are growing at 12%. How can we manage? It is really a disaster.
Wabunge wetu wote wa Azimio wakiwemo wa Wiper hapa Ukambani na wale wengine wote, tusimame pamoja kusema no to the finance bill 2024.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki aliwaomba Wakristo kukaa ndani ya Kristo ili kujikatia tiketi ya kuingia mbinguni.
Aliongea juu ya mwili mpya ambayo miili mipya ndiyo tutavikwa ili tuweze kuurithi huo ufalme wa Mungu sasa milele na milele, kwa sababu wale ambao wamempokea Yesu Kristo wamepata visa ya kuingia mbinguni. Yesu Kristo ndiye ile damu yake ndiyo seal ambayo inakonfirm kama wewe umekubali na kitabu cha uzima jina lako limeandikwa. Na kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, basi baada ya kifo hapa duniani tunaenda kwake Mwenyezi Mungu.
Viongozi hao walizungumza hayo katika hafla ya mazishi ya kumsindikiza Agnes Mutete Munyao katika eneo la Kalawa, kaunti ya Makueni.
Siku zake si nyingi za kuishi duniani.
Fredrick Wambua, Undugu TV.